Sisi ni Wakenya, tumekuja Saudi kufanya kazi. Tunaomba msaada kutoka kwenu Wakenya wenzetu. Tumekuja na ofisi ya Bimuya kutoka Kenya, tukakuja kufanya kazi hapa Saudi. Tumetoka kwa mabosi zetu tukiwa tumekosana, tukakuja hapa ofisini, tukapelekwa kesi leba, tukamaliza, wengine wakalipa paka fare, na sasa tunaelekea miezi 3 hakuna huduma yoyote.
Haki tafadhali, tunaomba mtusaidie. Hapa ndani hakuna chakula, hakuna sabuni. Ukiwa mgonjwa hakuna usaidizi wowote. Watu wengine wameshindwa hata kusimama, mtu hawezi. Na tumelipa mpaka tiketi, hakuna kitu tunaambiwa. Haki tafadhali, tunaomba msaada wenu, tusaidieni.
Mimi kwanza nina pressure. Jana ninaenda kuomba dawa, huyo mwenye anakaa hapa kwa hii hostela nimemwambia nisaidie na dawa, amenipiga teke akaniangusha mbali sana, ambayo yaitwa Malini. Ni hasidi mkubwa, tusaidieni mtuondoe hapa mahali, atatumaliza huyu dada iko hapa ndani. Tumefungiwa miezi 3, hatujui mbele wala nyuma.
Shikilie.
Tusaidieni Wakenya jamani.
Mwingine.
Kama mna uwezo ya venye mnaweza tusaidia hii video iendee watu wengine, mnaweza tusaidia. Juu hapa hatuna usaidizi wowote, tunateseka, tunafanya nini? Hakuna malazi, hakuna kwa kulala, ni kuchafu, hakuna sabuni, hakuna kitu yoyote. So kama hii video inaweza endea watu wengine, at least hata ifikie nini maagent wengine wenye wanaweza tusaidia, tunaomba. Juu hata maagent wetu tukiwapigia simu hakuna venye wanatusaidia, wanaturusha kwa ofisi ya huku, na tukiambia ofisi ya huku hakuna venye inatusaidia.
Hata ukienda kwa ofisi yenyewe unanyang'anywa hata simu. Kama mimi hapa sina simu, sina usaidizi wowote. Tafadhalini nawaomba Wakenya, tusaidieni na sisi tuondoke hapa mahali. Tafadhalini nawaomba mshare hii video tupate msaada angalau hata sisi turudi kwetu.
Sasa simu yangu ya mulika mwizi mwenyewe amenipokonya mimi.
Kuna video tulijaribu kutuma ya kwanza, tukaambiwa na ofisi ati tukijaribu tu kutuma tena video ingine tutafungwa huku milele.
Tafadhalini tunawaomba na msikubali watu ati wawaambie tunawashughulikia. Kuna wenye ambao walifanya hivyo na hawakushughulikiwa. Tunawaomba mkae na sisi bega kwa bega mpaka tutakaporudi nyumbani.
Tusaidieni jamani, sisi Wakenya wenzetu hapa ndani tunateseka, tusaidieni tu.
Na mchukue hatua kali, mtuondoe hapa mahali. Tumefungiwa.